Stika basi mwana. Sasa mwanangu, dada unaionaje?
Dada kama kawaida tu mwanangu, waonaje?
Ah, mambo fiti kabisa.
So good.
Nakupenda sana.
Ah, mwana, unaionaje hiyo pesa? Unamfahamu?
Ah, mwana, kwani wewe mfahamu, si mtoto wa mzee Rambo?
Okay, nishakusoma mwana. Unajua ni kitambo sana. Hata watu hapa kijijini waanza kuwasahau.
Oh, shega basi. Nakuona umwangalia sana. Vipi, ushamuelewa au?
Okay, sio swala mwanangu. Kawaida tu, si unaelewa kile kimwili.
Sawa, asante.
Oye mwanangu, acha
Ah, sister. Chura chura chura. Tula basi.
Oye, inakuwaje? Unanifahamu mimi?
Hapana.
Oi sister. Mimi ndio rais wa kitaa. Namba mbaya, namba 23. Wewe sister, lakini sio swala. Mimi nimetokea kukupenda sister. Unasemaje?
We kaka vipi? Yaani mara kwanza kuniona ndo naanza mambo haya. Na hii sio mibangi yako imesha kupanda kichwa. Ah, we vipi? Achana na mimi, mbona kwa sio mwelewa?
Sawa, nitakusoma. Lakini sio swala.
Mama Rose, mbona huyu mwanao akituma anachelewa sana kurudi?
Baba Rose, mbona niuliza mimi na tuko wote hapa?
Lakini si ni mwanao na yule ni wa kike.
Hata kama lakini si tumemtuma wote.
Lakini amezidi, amechelewa sana huyu mwanao.
Yes, ndio huyo ameshafika. Kelele za nini?
Hapana, kelele za nini?
Vitu vyako vipi kaka? Mbona sikuelewi kaka, ama umechanganyikiwa au?
Lete simu. Mtoto mrembo kama wewe atumia kiswaswadu. Toa, toa sasampa. Toa sasampa, najua uko nazo, toa basi.
Tika basi. Oye mwanangu Bigi, fastika basi.
Oa sister, nitakukunja.
Wewe kaka, mbona nakuwa muuni hivyo?
Oye sister.
Ai mama.
Oa, toa zote basi.
Ni hii hela yangu ya michezo tu ni hii hapa.
Oye fastika sister, ya mchezo nini? Oye sister, jikatae.
Oa, kimya.
Okay, fiti mwanangu. Ishi.
Acha uoga, vipi mwanangu? Ishi. Hapo nyuma, subirini tu anakuja. Naona mmetulia sana, ngoja niachilie mziki hapa tuburudike.
Mbona hata nywele zako hujaziosha?
We nawe, hebu shambua huko. Sasa hizi jamani.
Salama.
Karibu ukae.
Karibu kae.
Asante.
Sawa, sawa, nakuelewa. Oye wanangu, lele, muone kama nyinyi mnasikiza nyimbo za mapenzi. Hebu zima haraka mziki. Oye inakuwaje wanangu?
Fresh fresh barida.
Naona mmetulia maskani.
Tumetulia hapa tunapiga domo tu hapa yani.
Anatoa mwanangu. Sawa, sawa, inakubalika wanangu.
Oa wanangu, nataka tuingie kitaa tusake kazi ama vipi wanangu? Sawa bidi.
Mahema hivyo.
Mwenzenu, pesa, simu yangu imeenda, pesa yangu ya michezo imeenda, nimeibiwa kila kitu.
Umeibiwa wapi?
Nimeibiwa na kaka wawili, hata siwafahamu.
Wapoje kwani?
Mmoja amevaa shati ya kijani imeandikwa 23 na mwingine amevaa shati nyekundu na ya cheni shingoni.
Action.
Hilo nalo neno.
Oye sister. Mimi ndio rais wa kitaa. Namba mbaya, namba 23. Kwa hiyo sister, lakini sio swala. Mimi nimetokea kukupenda sister. Unasemaje?
Tulia wala usihuzunike. Huyo kijana aliyevaa shati ya 23 namfahamu tena vizuri.
Unamfahamu?
Ndiyo.
Basi naomba unisaidie nipate vitu vyangu.
Poa, usijali.
Poa shoga zangu, mimi nawaacha, nifuatilieni hiyo pesa yangu nipate.
Haya mazingira tunaonaje mwanangu? Tukijificha hapa.
Shega tu. Poa sawa wanangu. Chukua time basi. Okay, shwari. Wanyie, piteni hivi. Hakikisha kuna mendo yote napita huko. Na sisi tunapita hivi. Sawa. Basi baba.
Jinga wewe. Tulia. Tulie nini sasa?
Tulia hapo mchumba wewe. Wewe wajikuta mwambo atembea peke yako si?
Kwani mna nini nyinyi?
Mwanangu bibi, chukua phone hii. Wewe tulieni kidogo mwanangu. Oi, mchumba unaleta nini? Oi, mwanangu bibi, toa ndula hiyo.
Mwanangu, zuia kofia hapo. Sawa. Mwanangu, vaa sweta hiyo. Oa, zuia ndula hiyo. Na sisi tunazuia ili mtambo.
Nakubalika wanangu, sio?
Sawa sawa.
Oi, tulieni wanangu. Sikeni kwa huyu ni mchumba wangu.
Ndio.
Okay, usijali. Maliza kwa sasa. Hilo nakumbuka tuliongea nini juzi?
Poa.
Unanifahamu mimi?
Hapana.
Oi sister, mimi ndio rais wa kitaa. Namba mbaya, namba 23. Wewe sister, lakini sio swala. Mimi nimetokea kukupenda sister. Unasemaje? Kwa hiyo ndio hivyo. Ukishanikubalia inakuwa rahisi sana shoga yako kupata vitu vyake.
Fanya vipate basi.
Oya mchizi Tembo, sisi tunajikataa basi.
Okay mwanangu, sio swala. Kesho.
Haya basi, pia mimi naenda.
Mbona haraka hivyo Rozi?
Ah, nini?
Nimeshikana na kidogo na majambazi kiasi, wakani shevu kiasi yani.
Ah, mdogo wangu nilikwambia usitembee tembee, lakini ni muhuni sana wewe. Ulikuwa wapi sasa?
Pale juu alikuwa pale juu kiasi. Hata simu sina, kila kitu yani umeshachukua.
Ona sasa viatu huna, kofia huna. Wewe mtoto ni mjinga, hebu njoo hapa tuzungumze basi.
Oh, okay. Kwa hiyo ilikuwaje yani? Maana hapo sijaelewa mbona.
Kidogo ilikuwa kwenye matembezi kiasi, ana piga piga rada, lakini kidogo kwenye kona ya pale kwenye mnazi.
Oh, pale juu.
Pale wakatokea tu kiasi. Nimeanza kutokea tu na jamaa mmoja mdogo, yani mwembamba kiasi yani.
Mdogo vipi? Na hujawajua.
Sijajua mwana kwa sababu ule mtaa nilikuwa mgeni yani kwenye matembezi yani nilikuwa na piga piga rada yani.
Lakini nimekusihi muda mrefu kwamba usitembee sana nje na kijiji hiki. Unajua hapa kuna jamaa mmoja tunayemjua kama muhuni. Huyo jamaa alisafiri akaenda kuleta uhuni mjini, akakamatwa na polisi akakuwa ndani miaka 7 hivi iliyopita. Kipindi hicho ulikuwa mdogo sana wewe.
Kaka. Sawa, lakini mimi sijajua, kwa pole kwa hilo, lakini sawa hiyo.
Kwa hiyo sasa ameshakwambia kila kitu.
Simu sina, pochi yangu sina. Ilikuwa kuna 3,000 hivi.
Ha, pole sana. Unajua ile kipindi umeenda shule, hilo swala nimechelewa kukuambia baada ya kuja likizo. Hilo usijali. Nitajaribu kumfuatilia huyo kijana nikaongee naye. Amerudi tu juzi kutoka jela, lakini cha ajabu ameshaanza kukusanya vijana na kuandaa uhuni wake ule ule aliokuwa nao mara ya kwanza.
Kabisa. Kwa sababu ilikuwa ni wengi sana. Alikuwa mwanzo wao mkubwa, alikuwa ameandikwa 23.
Hawajakuumiza lakini.
Hawajaniumiza lakini.
Hilo kwa kweli sitakubali. Ni lazima nitaenda kuangalia vizuri na nijue nini tutafanya.
Sawa mkuu.
Sawa. Pole sana mdogo wangu.
Mtoto anatembea sana mpaka baba yake njaa inaniuma, itabidi mimi nipike mwenyewe. Toka aondoke, siku hizi napata mateso kabisa. Kwa haya mateso nayopitia mimi, mtoto huyu akirudi atapata laana.
Hata umeingia jikoni wapika, sasa ndo nini hivyo?
Sasa kumbe unaona ni vibaya na unazurura zurura tu mtaani.
He, samani baba, naomba ondoke, nitapika tu mimi.
Ni sawa pika, lakini tutazungumza baadaye. We Rose,
Abe baba.
hebu njoo hapa. Shashiba. Na tufanye mazungumzo sasa. Ulikuwa wapi muda wote hadi mimi napika mwenyewe?
He baba, pole, nilikuwa kwa shoga yangu. Alivyoondoka mimi niko peke yangu hapa.
Naelewa hiyo hali. Najua unatamani uwepo wa mama yako. Hivyo hujafanya makosa kwenda kwa shoga yako. Nimekusamehe bure binti yangu.
Asante baba. Naomba tu niondoke nirudi kwa shoga yangu, nitarudi baadaye.
Sawa.
Bado mtoto mdogo kwangu. Ah, wapi? Pia mimi mwenyewe ni mwamba. Sema mama yako aliondoka lini vile? Juzi tu. Lakini najikuta mpweke nyumbani. Poa, usijali. Baki tupige gumzo hapa. Esa, namuona Sofia ndio yule anakuja. Bari. Nzuri. Karibu kae.
Asante. Vipi kuhusu ile simu yangu?
Oh, sawa. Acha nikufuatie basi saa hii. Kaa basi shoga yangu.
Zoezi vijana wangu. Safi sana.
Sasa nataka tufanye zoezi gumu kisawasawa. Safi sana vijana, napenda vijana kama hivi.
Tunaanza namna hii. Twendeni wanangu. Acha nigonge na huyu mwana. Naona ushafika.
Nimepata hiyo simu.
Kwa hiyo umenikubalia ombi langu?
Ndio, nimekubali, naomba hiyo simu basi.
I don't want peace.
Kwa hiyo umekubalia ombi langu?
Ndio, basi kalete simu. Sawa.
Bigi, mbona unakuwa na tabia za chura?
Sorry bro, utamu tu kiasi.
Sawa mwanangu, kuwa makini. Mwanangu, kuweni makini bwana, sawa?
Sawa.
Acha niongee na mchumba hapa nje. Sana. Leo umenifurahisha sana. Kila kitu kiko hapa. Pesa iko hapa, simu iko hapa.
Pia mimi nimefurahi.
Shika simu ya rafiki.
Mavazi gani haya?
Mbona kawaida Rosi? Si niko vizuri tu.
Sikia, kama kweli wanipenda, naomba ubadilike. Haya mavazi siyapendi.
Kwa ajili yako nitabadilika.
Sawa basi, mimi naenda.
Sawa Rosi. Hilo usisahau kwamba mimi nakupenda.
Usisahau kusubscribe. Utakapo subscribe na ukabonyeza kengele, wewe utakuwa wa kwanza kujulishwa endapo filamu yoyote au tamthilia yoyote mpya itakapowekwa hapa.